Askofu Mwamakula bado amezidi kuendelea kuwa mwiba mchungu sana kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuweza kuandika kupitia kwenye machapisho mbalimbali ya mitandao ya kijamii kama vile Facebook pamoja na X. Sasa nikusomee hii leo kwenye upande wa X alichokiandika. Amesema kampeni za Chadema zinachukua sura mpya kwa mara ya kwanza katika historia ya demokrasia nchini. Inaonekana wapiga kura kulazimika kusikiliza maoni ya waliowachagua majimboni. Ina maana mpiga kura hana mamlaka ya kura yake nje ya waliomchagua. Je, hili ni funzo gani kwa wabunge? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Askofu Mwamakula mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa pia kuweza kuona ni kwa namna gani pia kila mmoja anaheshimu kura yake. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu akasema kuheshimu waliowaweka. Mwingine anasema baba askofu upo timu gani? Mwingine anasema askofu ulipotelea wapi kiongozi za masiku mingi mzee wangu. Mwingine anasema lile andiko lako kuhusu Ntobi pia lingefaa kuelimisha umma. Mwingine anasema kwamba wapande boti wakaombe msamaha. Mwingine anasema mpiga kura anatakiwa amsikilize mgombea. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa ni mengi sana, kila mmoja akiwa anaendelea kutupia maoni yake kuhusiana na kila ambacho kinaendelea, licha ya kwamba maneno na mitazamo ya walio wengi wanatamani kuweza kuona ni nani ambaye ataibuka mshindi kwenye uchaguzi huu ambao utafanyika Januari 21 mwaka 2025 kwenye upande wa wenyekiti na kamati nzima ya uongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho kinahitaji kuweza kumpata mwenyekiti wa chama hicho, lakini pia na kamati kubwa ambayo wao kama Chadema wamejipanga kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wale wote ambao wamechukua fomu na mchujo ukishapita basi watakuwa na nafasi ya kuweza kuanza kampeni rasmi. Mimi ni Ezekia Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.